Mtazamaji, huu ni mkesha mkubwa wa mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha hapa Posta Ground Sayansi Kijitonyama, na moto umewaka sana. Kumekuwa na surprise nyingi sana, kumekuwa na waimbaji wengi sana ambao wamepata nafasi ya kuweza kutumbuiza kwenye jukwaa hili kubwa kwelikweli la mkesha wa shukurani, sambamba kabisa na Fichua Fichua. Hapa nipo na mtumishi wa Mungu mwimbaji anaitwa Bella Kombo, ameweza kufanya performance moja kubwa sana tena sana ambayo imekuwa ni classic na watu wameenjoy, wamejisikia vizuri sana tena sana. Karibu sana tumsikilize. Hongera sana mtumishi,
Nashukuru sana, asante sana.
kazi yako ni njema sana.
Tunamtukuza Yesu.
Nimekuwa nikikufuatilia mara nyingi sana, umekuwa na experience kubwa sana kuperform kwenye majukwaa makubwa kama haya, lakini mara nyingi nimekuwa nikikuona kwenye majukwaa ya ndani indoor. Leo imekuwa ni outdoor. Umeonaje?
Kwanza nimpe hongera sana kuhani mtumishi wa Mungu baba yetu Kuhani Musa kwa ibada hii kubwa. Ibada kama hizi sisi hata waimbaji tunazitamani. Tumezoea vitu vya kawaida. Kwa hiyo hii ni kitu cha kuigwa na cha kujifunza. Kwa hiyo nimejisikia vizuri sana kufanya huduma leo hapa.
Hongera sana.
Asante sana.
Tumeona umeperform kwa muda mchache, lakini imekuwa ni classic performance, kwa maana ni performance ambayo imemgusa kila mmoja ambaye alikuwepo. Hii playlist ulikuwa umeipangilia au kwa sababu imekuwa surprise umeona basi uende na upepo ambao umekuta hapa kiwanjani?
Ni sikupangilia, lakini nimekuta na nguvu ya Mungu pale mbele. Unapokuwa unahudumu unasikia ndani kitu Mungu anasema, kile ambacho anasema ndio unakideliver kwa watu, kwa sababu tunahudumia mioyo ya watu. Kwa hiyo lazima usikie Mungu anasema nini. So tukafanya hivyo.
Hongera sana. Chochote cha kumwambia kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, huu ukiwa ni mkesha wake wa kwanza kabisa kufanyika nje, hajawahi kabisa kufanya huduma za nje kwa maana ya kwenye viwanja. Unatamani kumwambia nini?
Nachotaka kumwambia baba kwa kweli aendelee kufanya ibada kama hizi, zitagusa maisha ya watu wengi. Sio kila mtu anaweza kufika, lakini hii unaona, nadhani kila tumeweza kuwakusanya watu wengi na sisi tumepata nafasi ya kuhudumu. Kwa hiyo ni kitu cha heshima sana, si tu kwa kanisa letu la Ngomeni, lakini kwa Tanzania. Tunaona mziki na eneo la injili linaendelea kukua. Kwa hiyo nampa hongera sana sana sana.
Sisi tunakushukuru sana.
Asante, karibuni kwenye ibada.
Mashabiki zako wategemea nini?
Karibuni kwenye ibada kubwa tarehe 10 mwezi wa 3. Nitakuwa na launch album yangu ya Ameniona. Kwa hiyo niwakaribishe sana.
Wow.
Mungu awabariki, nitafurahi sana kuwaona.
Itakuwa sehemu gani?
Itakuwa Mlimani City pale, ni ibada kubwa ya heshima, tunaenda kumshukuru Mungu kwa pamoja. Waimbaji wengi atakuwepo, Joel Lwaga, Mbweni Mwasongwa, siwezi kutaja ngamaliza, lakini ni ibada kubwa kwa kiingilio cha shilingi 15,000 tu. Unaweza kupata kiingilio chako pale Mac Juice au Mlimani City pale Grano Coffee.
Yesu akubariki sana.
Asante sana.
Asante sana mtazamaji, ni Bella Kombo kama ambavyo umeweza kumsikiliza. Bado performances zinaendelea na watu bado ni wengi. Asante sana kwa kuendelea kuyafuatilia haya yote. Usitoke, baki hapo hapo.